Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, kama nilivyokuambia kwamba tuko na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, na ameelezea utambulisho wa yeye ni nani na imekuweje chama hiki kikaanzishwa. Sasa bado tupo naye, ataendelea kutuelezea mambo mengi zaidi. Nataka nije kwako wewe, ni kwa nini umejiita rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani?
Ni kweli mimi hii nafasi yangu ya urais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani kwanza ni mapendekezo ya shirika la wanaume. Unajua shirika la wanaume limekuwa na utaratibu wa kuweka baadhi ya vyeo. Sasa cheo hichi cha urais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani maana yake kuwapa heshima wale wanaume ambao wanapigwa na wake zao majumbani. Tunajua wanaopigwa ni mtu yoyote tu, awe mbunge, awe waziri, hata kama ni mkuu wa mkoa, kwa sababu ukatili wa kijinsia hauchagui. Mtu yeyote tu anapitia ukatili wa kijinsia. Sasa tumeweka hiyo nafasi kwa sababu tunajua kada zote wanapatikana. Wanaume wanaonyanyasika na kupigwa na wake zao wanapatikana kada zote, yani mwanaume yoyote yule. Kwa tukawapa hii heshima kwanza kuwatia moyo wale wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kuwatia moyo wajue kwamba shirika limewaona kwa jicho la mbali, kwamba sasa wamepewa kipaumbele ku nafasi hii ya mtu ambaye ni rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ambaye ni mimi, kushughulikia matatizo ya wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Japokuwa shirika lina uwezo wa kufanya kazi katika vitengo mbalimbali, sawa, ila mimi na kitengo hichi cha wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, yani mimi ndo rais wao. Kwa hiyo baada ya kuweka hichi kitengo, na isitoshe utaratibu ulikuwepo, nani anayeweza kuwa rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani na awe na vigezo vipi ili yeye aweze kuwa rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Basi vigezo vikaoanishwa kwamba kwanza yeye mwenyewe anatakiwa awe amepigwa.
Wewe ushawahi kupigwa na mke wako?
Mwenyewe ni mhanga, nimeshapigwa makofi zaidi ya mara moja, na maanisha mara tatu na mke wangu.
Na mkeo?
Sasa baada ya mimi kupeleka sasa data zangu, wakasema bwana huyu bwana tumpe yeye kwa sababu na yeye kapigwa na mkewe, basi naona huyu awe rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Na nashukuru kwamba wamepokea vizuri wanaume wanaopigwa na wake zao, na wananipigia simu na hapa ofisini wanakuja. Yani utashangaa endapo kama wewe ungekaa ofisini na ungekuwa na hicho cheo, ungesema hata huyu mkuu wa wilaya naye anapigwa. Hatutaji mkuu wa wilaya gani, lakini nishakwambia swala hili, nimekwambia wabunge wanapitia changamoto hiyo, unapigiwa simu, wakati mwingine mnakutana sehemu faragha tunaongea, hata mawaziri, ila ni marafiki zangu. Tunajaribu kuweka mazingira mazuri na wao waishi katika hali ya amani.
Kuna mtu anajiuliza inawezekana vipi mwanaume anapigwa na mke wake?
Ni kweli anapigwa kwa sababu mbalimbali. Sisi wanaume miili yetu sio chuma, kwanza hilo mlijue. Sisi wanaume tunakundana na changamoto nyingi, iwe maradhi, kwa mfano maradhi ya sukari tu peke yake. Maradhi ya sukari peke yake yanaweza kufanya wewe ukawa mnyonge, kwa sababu hata kama ulikuwa bonge kama mimi, maradhi ya sukari yanakupelekea wewe unakuwa mwembamba kama moja. Sasa pale mwanamke ana afya yake na hana matatizo ya sukari. Sasa kama yeye atakuwa mstaarabu na ana maadili mazuri kutoka kwao huko, anaweza akaishi na wewe vizuri na maisha yakaendelea. Lakini kama akawa na yeye sasa ana mahuruka hiyo ya ugomvi, sasa pale hamna kizuizi, kwa sababu wewe hata upepo tu peke yake ukipita unapepesuka, unadondoka. Sasa mwanamke ambaye ameshiba, anakula vizuri, anaishi vizuri, sasa kupiga tu. Achana na maradhi hayo. Kuna maradhi ya pressure, maradhi ya moyo, HIV, haya yote haya maradhi yanamkuta mwanaume. Umeelewa? Na maradhi mengineyo. Sasa katika mazingira hayo ndo nasema mwanaume sio mwili wake sio wa chuma. Hapana, ni binadamu kama binadamu wengine. Na hata mimi nilipokuwa darasani nasoma, nilikuwa nashuhudia wanafunzi, mwanafunzi wa kike na mwanafunzi wa kiume wanapigana, mwanafunzi wa kiume anapigwa. Hata nilipokuwa shule niliwahi kupigwa na mwanamke vile vile. Tena shule ya msingi nilipigwa na mwanamke. Na wenzangu wakanicheka sana, lakini sasa ndo sasa sishangai, yani mimi naona kama kitu cha kawaida tu. Labda wewe mwandishi wa habari ndio unashangaa kupigwa mwanaume. Mimi nishapigwa nikiwa shule, nimepigwa.
Huko sasa ukubwani sasa na yule mke wangu anitandika vile vile makofi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Hebu tusimulie kiufupi katika ndoa yako ilikuweje mpaka ikafikia hatua ya kupigwa na mkeo? Kiufupi tu.
Kwanza kabisa migogoro ya ndoa yangu ilikuwa mikubwa, kwa sababu yule mwanamke wangu yule nilipomuoa kwa kweli ndani ya mwaka mmoja kwa kweli nilienjoy, niliishi naye vizuri, sikuwa na tatizo mpaka nikapata mtoto mmoja. Lakini baada ya kufika miaka miwili mbele, yaani kwa maana mitatu, ndio tatizo hilo likaanza kuwepo. Mwanamke akawa hana maadili, anaondoka bila kuniaga. Yule mwanamke kwa kweli majibu yakaanza kuwa mengi, unyumba ndo sipati. Yaani unyumba mimi ni utabikie we, unaweza kukata masaa 4 unambembeleza tu upate unyumba. Sasa maisha gani haya? Haya sio maisha. Sasa katika mazingira kama hayo, sasa katika kubembeleza si lazima wewe mtakosana kwa lugha. Anaweza kwambia mimi nishakwambia sitaki. Sasa mtu anakupangia eti kwa wiki moja mara moja, sasa wewe utaishi kweli?
Hawezi
Sasa katika sasa na mimi lazima ni force nipate haki yangu, ndio unakula makofi sasa. Mimi nakwambia mwandishi, nakula makofi. Nikila makofi navumilia kwa sababu sina shida. Najifanya kama ndio hivyo tena, lakini nishaumia. Kwa hiyo katika mazingira haya ndo vinatokea vipigo. Na kitu kingine ambacho mimi nichukua sikitaki, yeye kwa nini anaondoka bila kuniaga? Mwisho wa siku lile jambo likawa komavu, anakaa mpaka wiki, mpaka mwezi aonekane nyumbani. Ukimuuliza mkali. Ukijaribu na wewe kuonyesha kwamba ni mwanaume haiwezekani, kwa nini mimi usinisikilize, na unakula makofi. Umeelewa lakini? Kama una swali lingine mwandishi tuendelee.
Sawa. Pengine mwanzoni tulikuona wewe peke yako rais wa wanaume wanaopigwa na wanawake majumbani, tukawa nakuona wewe. Wazo la sasa mfungue kabisa ofisi ya shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa lilikuja vipi?
Kwanza baada ya mimi kuniona kama unavyosema, Mbengo TV ni wadau wetu. Tena wadau wetu sana, na nawapenda na nawaheshimu. Mmeacha shughuli zenu mmetufuata wanaume tunaopigwa na wake zetu na mmetukuta. Kwa kweli baada ya mimi kujitokeza ni tukaendelea kupata wadau wengi, na wadau wakawa na mawazo tofauti tofauti. Wapo wadau waliopendekeza kwamba bwana, kwa hali hii sasa tuliofikia, wanaume tutakuja kufa, tutakuja kuwa walemavu, tutavunjika viungo vyetu. Hebu na sisi tuende Wizara ya Maendeleo ya Jamii tusajili shirika letu, shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Sasa changamoto ndo ziko za aina mbalimbali, kuna kupigwa na kadhalika kama nilivyozungumza. Basi wadau tulipokutana tukakubaliana, tukafungua shirika hili, na hili shirika hili lina miaka miwili hivi sasa, limesajiliwa ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, liko chini ya waziri wetu Dorothy Gwajima. Na sisi tunamwambia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, tupo ngangari, tutapambana na ukatili bila wasiwasi yoyote. Na tunataka sasa hivi wanaume kuwaamsha nchi nzima wajue kwamba ukatili hauna nafasi ndani ya nchi yetu. Na tumedhamiria kumuomba Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima atutembelee kwenye ofisi hii ya wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa, ili tuweze kubadilishana mawazo na tuweze kupiga mbio zaidi ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto, wanaume na makundi maalum. Naam.
Kazi kubwa ya shirika hili ni nini?
Kazi kubwa ya shirika hili, mimi rais wa wanaume kushirikiana na viongozi wenzangu, tunadili sana na masuala ya usuluhishi, ushauri na msaada wa kisheria, na kuhakikisha kupitia kitengo chetu maalum cha usuluhishi wa migogoro ya ndoa majumbani, tunatembea nyumba kwa nyumba, kwa maana tukiamua kwamba leo tunaenda Mbagala, basi nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Usuluhishi wa majumbani una muongozo wake ni kwamba tunapiga hodi kwenye nyumba ya mtu, tunazungumza naye, kama tunamkuta mke na mume tunakaa naye, tunaweka mambo sawa, tunauliza bwana vipi nyinyi wa mke na mume, kuna changamoto yote? Sasa pale wanawake ndio wanakuwa wepesi kusema ndio changamoto zipo, mimi aniachie hela ya kula, anaondoka hapa, siku nyingine anaachia shilingi 1000 tu. Wanaume wanafunguka ni wachache, ila ukimchukua ukimweka pembeni, tofauti na pale sasa ya watu, anakueleza yote. Bwana mimi kwanza ananipiga huyu, kila siku ananipiga huyu, wakati mwingine ananitukana, ananitukania mama yangu. Kwa hiyo usuluhishi wa majumbani umeleta matunda. Kwa hiyo moja ya utendaji kazi wa shirika la wanaume pamoja na hilo la usuluhishi wa migogoro ya ndoa majumbani. Naam.
Saizi kwa sasa uko na mke?
Mimi bwana toka nimekula makofi hapana.
Sijaoa kwa kweli, niseme kweli.
Sababu ya kugoma kuoa kabisa?
Siwezi kugoma kabisa kuoa. Mke ni ana umuhimu kwangu, lakini kwa sasa hivi bado akili yangu kidogo haijakaa sawa. Unajua kipigo bwana sio kizuri, au unasemaje ndugu yangu? Sasa wewe mara tatu bado unaweza kukumbukumbu unataka kuoa tena kwa sasa hivi? Nitaoa, lakini sio sasa hivi mzee mwenzangu.
Pengine kuna mtu anajiuliza, wakati ambao wewe unapigwa na mkeo, kwa nini usioneshe wanaume wako kama ambavyo wengine wanafanya? Labda
Kwanza mimi yule mwanamke alinizidi nguvu bwana, niseme ukweli bwana. Hicho unachosema hicho, wanaume wengi wana tabia kuonyesha msuli wao kama hivyo wanavyosema kwamba yeye mwanaume hawezi kubali kushindwa, lakini mimi nilishindwa. Sasa nifanyeje sasa? Kwa sababu kama ningeendelea ningevunjika kiuno pale.
mwanamke alikuzidi nguvu.
Wewe ile kofi la kwanza ile nyota tu unaona zinawaka namna hii. Hiyo la kwanza, la pili sielewi mpaka nakuja najigonga kwenye mlango. Na mtoto wangu yuko hapo hapo anaona sababu baba anavyodhalilika mtu mzima. Nilitoka pale sielewi nilitoka tokaje, lakini nilijikuta tu nimeshatoka basi ila. Si mchezo bwana, wanawake wengine wameshiba bwana. Wewe usifanye masiala, wewe usione kama kila mwanamume ana nguvu tu. Hamna hiyo kitu. Yule mwezi. Sio kwamba nilimuonea huruma, kwamba eti kwamba wengine wanasema yule labda alikuwa anamuonea huruma tu. Hamna, yule si mwezi.
Mkeo.
Si mwezi ndio.
Yaani mkeo alikuwa na nguvu kukushinda
Kunishinda mimi. Nakwambia. Alikuwa na nguvu kunishinda mimi na ndo akafanikisha. Wewe mara tatu upigwe alafu unasema ukae tu unamwangalia. Wewe unafanya masiala nini bwana wewe? Ya kwanza knockout, ya pili nimepigwa, ya tatu bado unasema mimi namuonea huruma yeye. Nimeshindwa. Ndio kwa maana kama kukimbia ndoa. Nikasema kwa hapo mimi naomba nijinusuru sasa. Niondoke, nimwache yeye mwenyewe aendelee na maisha yake. Nikakimbia kunusuru maisha yangu. Hata yeye pia nilimnusuru kwa sababu angenipiga tena inawezekana angeniua. Sasa na yeye singekaa jela. Lakini nawaambieni wa Tanzania, wanahabari wanaofuatilia taarifa kutoka Mbengo TV, sio kwamba wanaume wote eti wana uwezo wa kuwapiga wanawake. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Mimi mwenyewe niko vizuri tu, lakini nimemshindwa.
mara tatu kapigwa.
Mara tatu nimeburuzika. Tena vizuri tu. Kula vitasa vya kueleweka. Mpaka nikajua kweli mimi nimepigwa. Mtu kipigwa si unajua hapa mimi nimepigwa. Sio ni kupigwa haswa. Shambulio la mwili. Pale mimi nilichokifanya nikaamua kwenda kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, dawati la jinsia. Dawati la jinsia baada ya kutoa taarifa walicheka, lakini sasa ndio nishafika. Mimi sikuangalia kucheka kwao. Mimi kucheka mimi hakunisaidii chochote kwa sababu mimi si ndio nimepigwa bwana. Naombeni mnisaidie tu. Akaambia basi sawa. Yani say mwili wote huu. Akaambia nimeshapigwa huko. Basi wakamwandikia barua lakini hakufika, mjeuri. Hakufika hata dawati lenyewe. Kakimbia huko kaenda kusikojulikana. Lakini nilipeleka taarifa. Kwa hiyo nawaambia na wanaume wenzangu wanaopitia changamoto kwenye ndoa ikiwemo kupigwa na changamoto nyingine mbalimbali, wafunguke. Wasikae kimya kwa sababu huwezi kufuga maradhi. Haya ni maradhi. Mapenzi sio kupigana bwana. Mapenzi ni kupendana kwa upendo wa dhati, mnapata watoto, mnapata maendeleo mengine ya kifamilia, lakini sio kupigana. Kwa hiyo unapoona viashiria mwanaume vinatokea kwenye ndoa yako, basi usiviachie. Hebu jaribu kufunguka na kwenda kusema kwenye mamlaka husika, dawati la jinsia. Na isitoshe sisi shirika la wanaume tupo, unaweza ukatutafuta kupitia namba hii ya 0784 18 12 42, utatupigia hata kama ukawa ni wapi, sisi tutakufuata kwa sababu tunataka tukunusuru wewe. Na haya ndio maagizo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ni lazima tuisaidie serikali kwa upande wa wanaume ambao bado mpaka sasa wanaona aibu kufunguka kwenye matatizo kama haya ya ukatili wa kijinsia. Naam, kama una swali la ziada tuendelee mwalimu.
Pengine neno moja tu kwa wale wanaume ambao wanapitia unyanyasaji kwenye ndoa zao, lakini wanakuwa waoga kujitokeza, naona nikiongea hivi jamii itanichukulieje? Una neno gani kwao?
Mimi narudia neno langu lile lile. Mwanaume hana mwili wa chuma, ana mwili wa nyama, na huyo mwanamke unayoishi naye ana akili wakati mwingine kukuzidi hata wewe, na isitoshe hata kiafya wakati mwingine anaweza akakuzidi, kwa maana yeye akawa na afya njema kuliko wewe. Ila mimi ninachosema wanaume, msikae kimya, fungukeni. Wapo wanaume wenye maradhi, wapo wanaume walio paralyze. Mimi najua sana kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Wana maradhi mengi tu wanaume. Wana hali ngumu tu, lakini bado wamekuwa wagumu kusema. Japo afadhali vijana kidogo wanaweza wakajitetea tetea kidogo wakasema hebu niachane na huyu mwanamke. Lakini mzee mwenye miaka 55 hakuacha mwanamke kuoa mwanamke mwingine inakuwa hawezi.
Yaani hizo gharama, wakati mwingine ukiangalia muda hawezi. Sasa basi hiyo hiyo ndoa yako ulionayo kwa umri ulionao wa miaka 50 na kitu, basi jitahidi wewe uwe mstari wa mbele kufunguka. Yawezekana ukifunguka kutoa taarifa kwenye mamlaka husika ya ukatili wa kijinsia unaopitia ikakusaidia wewe kuondoka na pressure, hata sukari inaweza isikupate tena, lakini utakuwa huru. Nafsi yako itakuwa huru kwa sababu hata serikali inakuwa ishajua ya mtaa unaoishi kwamba bwana yule anapitia ukatili wa kijinsia, kuliko kukaa kimya. Yeye mwenzako siku ukimrudishia mwanamke wako akienda pale ataonekana yeye na haki kuliko hata wewe ambao ulikuwa unapigwa siku zote, unanyanyasika siku zote, kwa sababu wewe si uendi. Wanaume wana matatizo sana. Ukienda pale dawati la jinsia wanakuambia mke akija hapa tukamuita mume anakuja hapa. Mke akianza kuelezea ndio mwanaume naye anafunguka. Mbona mimi mwenyewe ananinyima ugali? Mimi mwenyewe mbona ananifungia mlango kila siku nikirudi ananiambia nilale huko huko nilikotoka. Wewe ulikuwa wapi siku zote? Mbona ulikuwa huji kusema sasa? Ungekuja kusema ungeonekana wewe ndio una haki. Lakini kwa sababu wewe umeacha kuja kusema, mwenzako mwanamke wako amekuja kusema japo umemfanyia ukatili siku moja, anaonekana yeye ndio ana haki. Kwa hiyo mimi rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao natoa wito kwa wanaume wote nchini Tanzania kuacha kuyafumbia macho matukio ya kikatili yanayotokea katika maisha ya ndoa. Wafunguke ili maisha yaweze kuendelea mbele.
Shukrani.
Asante sana.